Walimuuliza Muhammad Ali, huwa unapiga push up ngapi? Akasema sijui. Huwa ninaanza kuhesabu nikianza kuumia. Sikia hiyo discipline. Unadhani ni raha pale? Unaangalia discipline ya ile ni discipline yake. Unapoamka asubuhi mapema ni maumivu. Unaposoma sana, kusoma sana, kila mtu angependa akalale. Ni maumivu. Kwa una maumivu ya aina mbili, ama maumivu ya nidhamu ama maumivu ya majuto. Amka mapema ukafanye kazi, chukua muda, soma sana wakati unasoma. Ni maumivu lakini soma sana, vinginevyo utaumia maisha yako yote. Maumivu ya majuto. Kama ningelijua ningesoma sana. Inaumiza kusema kweli, inaumiza unapombebea mzigo mtu uliyesoma naye darasa moja, inaumiza kidogo, si ndio watu wa Mungu? Unapoenda kuosha gari la mtu uliyesoma naye darasa moja, kanauma, inauma. Hayo ni maumivu kweli. Sasa kila mtu chagua aina, unataka upate maumivu gani? Maumivu ya discipline, ya nidhamu, kujilazimisha kufanya kitu hata kama hupendi kukifanya mwenyewe, hupendi, lakini unaona ndio sahihi. Kukaacha kale kausingizi katamka tamka asubuhi ni maumivu, lakini ndio jambo sahihi. Niwahi shule, niwahi kazini, niwahi kwenye jambo langu. Kwenda kulala mapema wakati unaona lazima umalize assignment zako, lazima ufanye kazi fulani, ni maumivu, lakini ndio jambo sahihi. Unasema nitafanya, ni maumivu. Au acha, relax, kalale. Lakini ujue pain bado ipo inakusubiri kule mbele. Pain of regret, pain ya kujuta maisha yako yote. Maombi ni discipline. Hard work is discipline. Fanya kazi kwa bidii ni discipline. Lazima ujenge tabia njema, ujifunze kuwa na nidhamu, discipline, kujilazimisha kufanya vitu sahihi ambavyo unajua ni sahihi, hata kama wewe mwenyewe hupendi, lakini ni jambo sahihi. Ukiweza vitu vya namna hiyo, utafika mbele. Kimsingi, uongozi ni kwa mtu yeyote anayeweza kujiongoza. Ukiweza kujisimamia bila kushikiwa bakora ukafanya vitu, utafika mbali katika maisha. Sema amen.